Mtazamaji wa HOTBIZ TV, tuko Kigamboni hapa eneo ya Feri kwenye kijiwe Rami. Hapa leo tunakwenda kuzungumza lugha ya kisposi na waendesha pikipiki. Hapa tunakwenda kuzungumza na wadau mbalimbali wa Tanzania. Nini tunazungumza, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na mechi ya timu ya taifa hapo baadaye majira ya saa 1. Uko pamoja nasi Joseph Muhikwa mtangazaji wako, lakini nyuma ya kamera niko na Kristi na Chris. Bwana, mambo vipi?
Shwari, nakwaje brother?
Kwema, habari ya kwako?
Da, namshukuru God bwana.
Leo bwana, Tanzania wanacheza, wanakwenda kucheza mchezo na Guinea, mchezo wa pili kwenye kundi lao wa kufuzu AFCON ya 2025.
Sisi tunaomba sana dua kwa sisi wote wa Tanzania. Sasa tunaomba tufike mbali na mpira zaidi. Tunamshukuru sana kocha wetu, anapambana. Sisi tunaomba mpira wetu tufike zaidi hapo. Sina zaidi, ni hilo tu.
Mechi ya kwanza tulicheza na Ethiopia, lakini tulienda kupata sare ya bila kufungana. Mechi ya leo tunakwenda kucheza na Guinea ambao wao wameruhusu goli mechi iliyopita na Kongo. Na ukiangalia msimamo wa kundi, Guinea yuko nafasi ya mwisho. Mechi ya kwanza tulikuwa na performance nzuri zaidi. Nini kifanyike leo tuko ugenini tuweze kupata pointi 3?
Bwana, sisi tunaomba sisi mapambano yaendelee na tukaze sana. Maana sisi wa Tanzania na sisi tunaombea dua usiku na mchana tuwe mbali zaidi ya hapo tulipofika.
Ukiangalia kocha mfumo alioingia nao na mbinu zake kwenye mechi ya kwanza, amekwenda kucheza na beki wa aina, wachezaji wa aina moja wawili. Namzungumzia Nickson Kibabage pamoja na Shabalala. Wewe unazungumziaje mchezo wa leo? Unatamani kati yao nani aanze ili kuleta chachu kwenye mchezo na tupate matokeo mazuri?
Sisi hapa tunaomba sisi tunaomba sisi Tanzania tunaomba dua usiku na mchana kwamba mpira wetu wa jamaa ajitahidi sana leo tushinde. Hakuna zaidi ya hilo brother.
Sawa, unatamani kuona nani anaanza kwenye kikosi chetu cha leo?
Leo nani huyu? Nani huyu?
Maana golini tuna Abdurahim Msheli, tuna Ali Salim, lakini pia tuna Yona Amos kutoka Pamba Jiji. Wewe golikipa nao unatamani aanze, lakini pia katikati Bakari Mwamnyeto, Dickson Job pamoja na Ibra Bacca, nani aanze?
Nataka Haji Salim aanze leo.
Ali Salim kutoka Simba.
Simba eh.
Unatabiri tutapata ushindi wa magoli mangapi?
Tunaomba sisi, mimi naomba kwa dua yangu, mimi naomba matatu tu.
Unatamani nani kuona anapata goli au anashinda goli?
Na pia nichanganye sasa.
Unatamani nani, unaona mchezaji gani afunge goli ambaye atakuvutia zaidi kwenye mechi ya leo?
Nani huyu? Nani?
Kuna Mzize, lakini pia kuna Speleni Kachwele.
Mzize.
Asante sana bro, anakuambia tamani sana kumuona Mzize anashinda goli. Bado tuko hapa, nataka nizungumze na Blaza, naye nisikie anasemaje maoni yake kuhusu mchezo wa leo. Bro, kwema?
Kwema, hali vipi bwana?
Safi, Watanzania nataka kusikia maoni yako kuhusu mchezo wa leo wa Tanzania dhidi ya Guinea ugenini.
Mchezo wa leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hatuna shaka leo tunashinda kweupe kabisa yani.
Mechi ya kwanza ilikuwa ngumu, tuko nyumbani tukasuluhu bila bila. Wewe leo unasema tunashinda kwa na leo tuko ugenini. Kipi ambacho kinakupa confidence kuona tunaweza tukapata matokeo?
Kwa sababu kocha hapa alikaa viungo wengi sana. Kwa kweli itabidi leo akajilipue ni mradi tupate matokeo.
Maana yake asiingie kwa mbinu ya kudefense.
Asiingie kwa kawaida kwa kujilinda, aingie kwa ajili ya kujilipua kabisa yani.
Wewe unatamani kuona leo Tanzania inashinda goli ngapi?
Hata 2-1 sio mbaya.
Hata 2-1 sio mbaya.
Sio mbaya.
Mchezaji gani unatamani akufungie goli wa timu ya taifa ya Tanzania?
Leo hata Clement Mzize.
Hata Clement Mzize.
Ya.
Asante sana. Bado tuko hapa. Bro, mambo vipi?
Fresh, inakuwaje?
Wema, habari ya kwako?
Poa.
Nataka kamera kwanza watu wakuone kwa watazamaji wetu.
Poa.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Bwana, mimi naitwa Fadhili, ni mkazi wa hapa hapa boda. Au unaweza kaniita Mkojani wa Kigamboni.
Sawa, Mkojani wa Kigamboni. Leo timu ya taifa ya Tanzania inashuka dimbani majira ya saa 1 kumenyana na Guinea. Unazungumziaje mchezo wa leo?
Tuna matumaini kwa sababu timu yetu iko vizuri, umeona eh? Kitegemea kwanza ni mechi muhimu sana leo, kwa hiyo ni lazima tutafute matokeo. Yaani iwe isiwe, kwa sababu tuna wachezaji wazuri.
Mechi ya kwanza tulitoa sare nyumbani na Ethiopia. Unaona tulifeli wapi?
Ni mambo tu ya kimpira, lakini mwalimu ameona mapungufu. Kwa hiyo leo lazima tupate matokeo, yani iwe isiwe yani.
Unatamani kwa watu wapata matokeo ya goli ngapi leo Tanzania?
Leo amna 2-1.
2-1.
Lakini point 3 lazima, ni uhakika lazima tuzipate leo.
Wewe Mtanzania una jezi lakini ya timu ya taifa?
Nayo, ila leo nimevaa Zanzibar kama unavyoiona, ila mimi ni Mtanzania.
Tanzania una jezi kabisa timu ya taifa.
Baadaye saa 1 nitaivaa.
Watamani kumuona nani akufungia goli leo?
Leo Mzanzibari mwenzangu Faisal.
Faisal Salum.
Faisal Salum.
Naomba uniambie kikosi chako cha timu ya taifa unachotamani leo kianze dhidi ya Guinea, ambacho unajua kabisa kianze hichi kikosi hichi lazima mimi nipate pointi 3 muhimu. Wewe wote aanze tu.
Yaani yoyote ile, sisi tunamwamini sana mwalimu wetu yani. Kwa hiyo mwalimu anaweza kafanya maajabu.
Asante sana.
Mimi nakutakia kila la heri bro, na tunaomba tupate ushindi kwenye mechi ya baadaye Tanzania dhidi ya Guinea. Mtazamaji wa HOTBIZ TV, tuko hapa Kigamboni Feri, tumekuja kuzungumza lugha ya kisports zaidi. Tumekutana na wadau wa michezo, wao watatuambia mtazamo wa timu ya taifa baadaye. Saa 1 kuna mchezo kati ya Guinea na Tanzania. Tunajua kabisa kwamba Tanzania tuko ugenini Ivory Coast, tuna kibarua kigumu kweli kweli kutetea pointi 3. Tunazipataje? Ndio wadau wetu tutatuambia, watatupa namna gani ya kuingia tupate pointi 3 kwa ajili ya kusonga mbele kwenye kundi letu. Niko na wadau mbalimbali, lakini kwanza naanza na Mr. Kaka, mambo vipi?
Poa, inakuwaje brother?
Kwema, unaitwa nani?
Naitwa Musa Said.
Bwana, leo tuko uwanjani na Guinea. Mechi ya kwanza tulitoa sare na Ethiopia, leo mechi yetu ya pili na tuko ugenini. Unauonaje mchezo wa leo?
Kifupi mchezo utakuwa mgumu kwa sababu kila mmoja anataka nafasi ya kwenda. Kila kuangalia tushapata suluhu moja, ina maana sasa tumepoteza. Tunaenda kukutana na mtu na timu ambayo naamini bado ni bora kwetu sisi, kwa sababu wenzetu wana misingi, sisi misingi hatuna. Tunasubiri mtu kishafika juu ndo tunadili naye. Hataki kutengeneza misingi, wenzetu wametengeneza misingi toka chini. Kwa hiyo unaenda kukutana na mtu ambaye anaujua mpira, anauishi mpira kuliko sisi ambao tuna ndoto ya mpira. Kwa tofauti iko hapo. Na sidhani kama tutakuwa tuna nafasi nzuri sana binafsi mimi ninavyoona. Kila nikiangalia timu yangu ilivyo, nikiangalia kuanzia nyuma mpaka mbele, sawa tuna watu wazuri nyuma, kati tuna watu wazuri, mbele bado tuna shida nyingi sana. Kwa sababu kuna muda wanasema tunaanza na Mzinze. Sawa tunaanza na Mzinze, lakini tunashindwa kupata matokeo kwa sababu kuna mipira inatakiwa iende kwa Mzinze, lakini mipira haifiki. Inaishia kati, watu wanapola wanarudi kwetu. Inaishia kati, wanapola wanarudi kwetu. Inakuwa tunachosha baina ya mabeki na kipa kila mara. Wale wana save, wale wanajaribu ku clear baadhi ya nafasi ambazo zinatengenezwa na timu pinzani. Kwa hiyo na pia nikiangalia mfano mechi iliyoisha, changamoto kubwa nadhani tulianza na viungo wengi sana wakabaji kuliko viungo wakabaji washambuliaji. Kama itakuwa itawapendeza walimu mechi hii, kama wataweka viungo washambuliaji wa kutosha, tunaweza tukapata matokeo, japo tunakutana na timu ngumu sana kwa mimi ninavyoamini.
Mechi ya kwanza kama lawama nyingi zilikuwa kwa kocha kutokana na aina ya kikosi alichokipanga. Ukiangalia tulifeli maeneo mawili. Kwanza winga ya kushoto kama tulikuwa hatuna, lakini pia eneo la kati midfield ambaye alikwenda kuanza Himid Mao pamoja na Novatus Dismas. Kipindi cha kwanza tulipotea. Baada ya kuingia Mudasiri kulikuwa na uhai ulionekana eneo la kati. Sasa leo nini kifanyike kwenye maeneo muhimu kama hayo ambayo tulimisi mechi ya kwanza dhidi ya Ethiopia?
Mimi naamini leo tutafute key player ambao wanaweza kutupa matokeo, wanaweza kupush timu iende mbele, na tutafute watu ambao wanaweza wakaweza kuhold mpira katikati ili waweze kutafuta nafasi ambazo zinatakiwa kuzipata kwenye mpira. Kwa maana kwamba huwezi kupata matokeo ikiwa wewe uko nyuma ya mpira muda wote. Sawa, ukiwa nyuma ya mpira na maana unaruhusu mshambuliaji ni timu pinzani kuja kushambulia na kuweza kupata matokeo kwa uharaka zaidi kuliko wewe kuweza kupata matokeo juu yake yeye. Kwa hiyo nadhani walimu waangalie hicho zaidi, kinaweza kutusaidia. Watafute watu ambao wanaamini watapush team na usiweke watu ambao wako kwa ajili ya kutengeneza timu au show game. Sababu sasa hivi tushapoteza, sawa, hataki kuendelea kupoteza. Maana point moja katika kundi sio kitu, ni sawa hakuna kitu. Kwa hiyo tunatakiwa tupate vitu zaidi au vitu vingi zaidi. Nini kifanyike? Tunatakiwa tupate tuweze kupush. Muda wote timu tupush tuweze kupata matokeo na mapema. Kwa sababu wanasema mpira wa miguu bana unamuliwa dakika 90. Unaweza kukutana na mtu ambaye yuko vizuri ukaweza kumuwin. Kwamba ni mpira, yani ni makosa muda wote. Kosa moja mtu unamwadhibu. Kosa moja unaadhibiwa. Kwa hiyo watumie makosa ya timu pinzani waweze kuwadhibu tupate matokeo. Kwa sababu hakuna Mtanzania hata mmoja ambaye yuko anakubali timu yake labda tuendelee kuwa wasindikizaji. Hata yuko wasindikizaji kwa sasa hivi. Tunahitaji tuone timu ya taifa ina perform kutoka hapa ilipo inazidi kwenda mbele. Lakini kuliko kila siku tunaenda tunakuwa wawakilishi tu, wawakilishi, wawakilishi. Kwa hiyo ndio maana unakuta hata zile kuchagiza ni maana mashabiki wa timu ya taifa wanakuwa wako lakini hawauishi mpira wao kwa sababu matokeo yanakuwa hayawaridhishi. Kwa hiyo wengi tukipata matokeo mazuri, kila shabiki wa mpira naamini katika nchi ambayo mpira unaishi, Tanzania mpira unaishi. Ndio maana ukiangalia katika baadhi ya virabu watu wanaishi mpira wao zaidi, lakini ukija kwenye timu ya taifa unashindwa kuishi kwa sababu ya matokeo. Matokeo ndo kila kitu, matokeo ndo mashabiki, matokeo ndo mpira kuweza kwenda mbele. Kingine labda TFF pamoja na serikali kuu wekeze pesa, kwa sababu hakuna mpira ambao unakuja tu Kama vile ndoto ambazo umelala kitandani ukiamka unakuwa uko nayo. Ndivyo mpira tunaoishi nao sisi hapa. Tuwekeze, serikali TFF idili na vilabu, maana TFF ndio mlezi wa vilabu. Aanze chini kwenye vilabu. Sio tunaanzisha ligi labda si ya miaka 20, Simba, Yanga na timu zingine zinakusanya tu wachezaji juu kwa juu, mechi nafu zinachezeka, ligi ikiisha wachezaji wanatawanyika. Watengeneze msingi, waanzie kwenye vilabu vya academy ambazo zinaeleweka. Nadhani kuna miaka nyuma tulikuwa tuna academy kama vile nikichukulia ya Alliance, ilitoa vitu vingi sana. Ina maana tungepata watu kama wale 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ina maana tungeweza kupiga hatua, tungetamani kwenda tunapotamani kwenda. Tungefika vizuri kabisa, lakini nashindwa kufika kwa sababu Alliance alikuja kadrop, si kama bado anaendelea au bado yuko chini, bado hajafika level ya juu, maana kutoka alivyoshuka hatusikii tena mazao yake. Tukawa na mtu mmoja anaitwa Mtibwa, japo naye alikuwa anachukua watu tayari ambao washakuwa wakubwa au tayari washakuwa wana kitu. Tunatamani kuona timu, yani timu ziwe na watu wa chini, yani wachezaji kutoka chini kabisa. Tuwe na miaka 13, 12, 15, 18 mpaka 20. Nadhani tutakuwa na timu ya taifa nzuri.
Asante sana. Mzee wangu, leo unajua tuna mechi dhidi ya Guinea. Guinea tayari wametoka kujeruhiwa mechi ya kwanza, walifungwa 1-0 na Kongo. Na sisi mechi ya kwanza pia tulitoa sare dhidi ya Ethiopia. Wewe unautazamaje mchezo wa leo, utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Mimi ninavyoona kwa timu ya taifa sipi nafasi kubwa kwa sababu tumechelewa kuiandaa timu. Kwamba wanakusanywa wachezaji alafu wanakaa kwa muda mchache na bado timu haijacheza kitimu, inacheza mchezo wa kukamia. Kwa hiyo nafikiria sipi asilimia kubwa, lakini kwenye mpira lolote linaweza likatokea, tukapata matokeo.
Uone kwamba kama Guinea tunawaamudu fulani?
Guinea tunaamudu, lakini wamepoteza mchezo kwa Kongo. Kwa hiyo kwa vyote wale wako nyumbani na mcheza kwao hutunzwa, wanaweza wakakamia mchezo na wakapata matokeo.
Asante. Unatamani kuona kama Tanzania inashinda na kwenda kushinda goli ngapi?
Mimi naiombea ishinde hata goli 2 kwa sababu tumepoteza mchezo wa kwanza. Huu angalau at least tupate matokeo.
Unatamani kocha afanye nini? Maanake mechi ya kwanza kama vile walikuwa wanalalamika watu, imekuwa tofauti na makusudio ya wengi. Imeona kama Kibabage akacheza, ametumia mfumo wa kizamani kutafuta winga mwenye asili ya mguu anaotumia, tofauti na sasa hivi. Yani zile issues shao ndo watu washazisahau muda mrefu, mtu anaweza kucheza namba yote kutokana na aina ya kiwango chake. Leo namshauri nini kocha Morocco kwenye upangaji wa kikosi cha leo?
Mimi nafikiria uzuri zaidi inge eka foundation kwenye kiungo, halafu nafikiria finishing ya mbele ingetafuta wachezaji ambao watatupa matokeo.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Asante. Mtazamaji wa HOTBIZ Media, tuko hapa Kigamboni, maeneo ya Feri, tunapenda kupata maoni ya wadau mbalimbali, lakini wao wanakwambia tutashinda mpira dakika 90, lakini baada ya dakika 90 wanachokwambia uwekezaji ndio kitu cha msingi. Hayo ni maoni ya wadau wa michezo. Wewe mtazamaji wetu, maoni yako ni yapi? Utashuka kwenye comment kisha utatuambia watamani nini kifanyike ili timu ya taifa iendelee.